Yakum wa bayakum wa jannatu firdausi mathwakum. Wapenzi watizamaji, leo tumekutana tena kwa mara zingine. Mbele yetu tuko na dawa nzuri sana, dawa ya vidonda vya tumbo hii ambayo ndani yake ina mremela, inasaidia kweli kweli. Popote ulipo tupo, tutakuletea dawa hii, utapona insha Allah. Chukua mawasiliano yetu haya unayoyaona hapa mbele yako. Baada ya kuyasema hayo insha Allah, wajazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambamba na yote, tuchukue fursa hii kumshukuru tena Allah kwa mara nyingine tena, Allah ambaye ametukutanisha Ijumaa kama ya leo. Lakini sawa bin sawia, tunayo dawa ya figo mbele yako, dawa mujarrab sana ambayo dozi yake zinaenda kama tatu, pamoja na dawa ya moyo ambayo nazo ziko aina tatu, pamoja na dawa za kina baba ambazo zipo aina kama tatu. Inshallah kheri, ukizipata dawa hizi zitakusaidia, lakini pia tunazo dawa mbalimbali nyingi. Inshallah ukituona tutakusaidia kwa maradhi yako. Maradhi yoyote duniani unaumwa, tuone, inshallah tutakupa dawa yake. La mwisho ni ofa tu ambayo iko ndani ya miezi mitatu kwa kupata vitandiko vya hadhara. Mtu akiwa anahitaji hadhara, wale wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumewapa fursa hiyo, tumewapa fursa hiyo watuone kwa namba zinazopita, inshallah watapata na wao jambo kama hili. Baada ya kuyasema hayo, hatuko na mengi sana, ila ikumbukwe tu tuko ndani ya busatu letu, na leo busatu nimeanza kuchelewa tayari saa 10:09. Leo busatu limekuwekea dawa za kina baba, dawa za figo, dawa za vidonda vya tumbo, dawa za mashetani na dawa za mifupa, bila kusahau dawa inaitwa shajaratan yaqatin, dawa za sukari hizi. Kiazi pori hichi ni dawa mujarabu sana, ni dawa ambayo itakusaidia insha Allah. Utafute kwa namba hizi ili upate dawa. Ukitafuta kwa namba hizi utapata dawa, lakini pia na visomo vinaendelea hapa, visomo vya ruqya, lakini na dua mbalimbali za usiku, na dua za kuchinja pia zipo, dua za nadhiri pia zipo, dua za ruqya pia zipo, na dua za mambo mbalimbali, kutawasal na mambo mbalimbali pia zinapatikana katika zawia yetu hii. Usirudi nyuma, usichelewe, njoo tukuombee Mungu, penginepo Allah akakufungulia, kwa sababu jambo hili tuna muda nalo sasa na tunaona linawafaa watu, na we likufae, na we likufae. Na ni hayo mambo ya Ijumaa tu, lakini kuna mama mmoja natamani angekuwepo hapa wote tukasikia kwa media nyingi hizi. Leo alikuwa ananiambia ana ushuhuda mzito juu ya visomo tulivyomfanyia, na amenionyesha picha ambazo hazifai hata kutizama habari zake kubwa. Lakini mama kama yule nimemwambia hebu njoo kesho kwanza. Leo Ijumaa imeshachukua nafasi, njoo kesho, alafu ukishakuja kesho tutajua nini kifanyike, nini kiendelee. Lakini ni mama ambaye alikuwa amesubiwa muda mrefu na majini. Nilimuuliza, hapa tiba kwetu ndo umeanza jana? Akanambia hapa mimi sijaanza kwako tiba jana, nimeanza muda mrefu, lakini kufika hapa ndo mara ya kwanza. Umefika muda mrefu vipi? Ambia nimeanza tiba hizi kwa kutizama online kisomo ulichokisomea kule. Kisomo kama kile kwa kweli nilitoa vitu vichafu kwa njia ya kutapika sana, manyama, mavijiti, mifupa, na amepiga picha yote. Akasema, ya Rabbi, huyu mtu simjui, nimesikiliza kisomo chake tu, lakini tara imefikia hapa, hebu ngoja niende nikamtembelee. Akaja jana na leo, na leo akaendelea kutapika vitu vibaya kabisa. Sasa akanambia, shekhe, nina mengi nitaka nifanyie ushuhuda. Nikamwambia inshallah, lakini njoo kwanza, kesho tutajua, alafu tutaangalia ushuhuda wako unafaa, tutatupia watu duniani ili watu wazidi kuwa na yakini.
Lakini kama haufai tutasikiliza sisi wenyewe tu insha Allahu Taala. Na ni wengi wa sampuli hiyo. Bado umebakia wewe, na wewe njoo upate dua. Maombi ndo ibada. Tunakuita kwa sababu hii ni huduma. Hii ni huduma hii. Na huduma kama hii tunaifikisha karibia online mbali mbali. Huduma kama hii tutaifikisha karibia kila television, kila redio, kila gazeti. Alimradi ipate kutangaa na watu wataamali nayo. Lazima watu wasaidike na lazima watu tuwajuvishe tulipo. Yaani ukija hapa kwetu hamna maneno mengi, unapigwa dua tu. Ninavyozungumza hapa tuna raia wa nje wengi kadhaa wa kadhaa ambao wameingia kwa kufuata taratibu. Wana passport zao, wana visa zao, wako mahotelini huko na hakijawaleta chochote kile, tiba tu, na amekuja katika zawia yetu hii. Tunamshukuru Allah kutupa taaluma hii. Na sijui ya Mungu, lakini tunahisi kama ndo tutafia kazi hii. Sijui uko mbeleni kwamba upepo utabadilishwa vipi na Allah, lakini hiyo ndo uhalisia.